Star wa mziki kupitia Nairobi, Kenya, ambao naambiwa nyota yake imeendelea kung'aa kidesign fulani, japokuwa kwa magumagu, lakini still imeendelea kung'aa sana na kutapa kupitia mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Namzungumzia Tanasha Donna ambaye hivi sasa tunamfahamu kama ex baby mama mwanamuziki Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akiendelea kufanya mziki very nice kupitia mziki wa barani Afrika ama kupitia mziki wa Afrika Mashariki. Tanasha baada ya kurushiwa madungu mengi sana, baada ya kuonekana kwamba ni kama anayumba kimziki ama ni mtu ambaye huenda atapotea zaidi kimziki, kwa sababu amekuwa akikosa kabisa support kupitia kwa label WCB, na kuonekana kwamba huenda alikuwa na promises nyingi sana ambazo amekuwa akiziweka ambazo amekuwa azifanyi. Na nikizungumzia zile promises ambazo amekuwa akiziweka kupitia ukurasa wake Instagram, kuahidi kwamba leo atatoa ngoma, kesho atatoa ngoma, lakini still amekuwa ni mtu ambaye hatoi ngoma yote. So Tanasha huenda akaamua kulijibu lile dongo ambalo Diamond Platnumz juzi kati tu alikuwa amelituma baada ya kuonyesha kwamba mwanamuziki wake mpya kupitia kwa lebo yake WCB Zuchu ndo huenda akawa ni mwanamuziki ambaye hivi sasa anatikisa zaidi kupitia Afrika, kama naweza kusema hivi sasa anatikisa zaidi kupitia Afrika Mashariki. We all know ni kwamba Kenya imekuwa ni nyuma sana kimziki, lakini mwanamuziki Tanasha Donna anakuahidi kwamba yeye atafanya poa sana ama kuirudisha tena Kenya kwenye ile stage ambayo Tanzania tutaheshimu zaidi kimziki. Anakuambia ukimfundisha Mkenya mziki basi amini kwamba anaweza akafanya poa zaidi, na Tanasha Donna anahitaji kutuprove wote ambao tulikuwa tuna imani kwamba yeye hatafanya poa kwa sababu amekosa ukaribu ama amekosa support WCB, kwamba yeye atafanya poa zaidi kupitia mziki wake. So Tanasha bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutupa kitu kipya kabisa, ama ameamua kutusanua kitu ambacho wengi zaidi tunaona kama ni surprise ambayo yeye ameamua kuitoa. Tanasha kupitia ukurasa wake alipost picha ambayo inaonyesha wanamuziki kupitia Nairobi, Kenya, ambao wao pia wanafahamika kama Sauti Sol, ambao hivi sasa currently tunazungumzia ngoma ya Suzana, ndio ngoma ambayo imekuwa ikiendelea kutamba zaidi kupitia wanamuziki hao. So Tanasha aliposti picha hii, lakini issue ambayo ilitustua zaidi ni kwamba kwenye picha hii inaonekana kama huenda Tanasha kawa amefanya mwanamuziki ama ametoa ngoma ambayo featuring yake itakuwa ni wanamuziki hao ambao wamefanya poa sana mpaka sasa, ambao wamekuwa wakiendelea kuitikisa zaidi kupitia barani Afrika. Aliandika hivi, "It's getting real," alafu akamalizia "Midnight Train." So hii ni kitu ambacho imekuwa ni hatari sana, na kwenye picha hii ni kama inaonyesha wanamuziki hao Sauti Sol wakiwa kwenye hilo train. So ni kama issue ambayo huenda ikawa ni ngoma ambayo inafahamika kama Midnight Train, ama ni ngoma ambayo ikawa imeshutiwa kwenye hiyo train. So hii ni story ambayo Tanasha aliamua kushare na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwa namna moja ilikuja kuonekana kama ni lile shoot la nguvu kabisa ambayo amekuwa akilitupa kwa WCB ama kwa Diamond Platnumz, kuonyesha kwamba anaweza akafanya poa zaidi hata bila kuwa na ukaribu wao. Hii ni picha ambayo imeleta amshamsha sana kwa wanamuziki ambao walikuwa wanatamani kusikia kitu kutoka kwa Tanasha Donna, watu ambao huenda walimisi sana kuisikia sauti ya mwanamuziki huyu Tanasha Donna. Ni kama sasa hivi imekuwa ni lile beef kati ya Tanasha pamoja na Diamond, lakini kwa kutumia wanamuziki ambao Diamond amekuwa akiwamiliki kupitia record label WCB. Apparently baada ya Tanasha Donna kuachana na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, aliamua kucross kabisa multiplication na kuwatoa wote ambao yeye aliamini kabisa walikuwa wanapatikana kupitia record label WCB. Yaani ukizingatia sasa hivi ukienda kwenye account Instagram mwanamuziki Tanasha Donna hajamfollow mwanamuziki yote kupitia record label hiyo. So wale wote kina Mbosso, kina Lavalava, kina Gwendolyn, wote waliweza kuwa unfollowed kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii kuonyesha kwamba huenda kuna vitu ambavyo alikuwa ametaka kuviweka tofauti sana. So kuachana kwake na Diamond haikujihusisha tu kwamba yeye kuachana na Diamond, vile vile ilihusisha kuachana kwake na ukaribu mkubwa zaidi aliokuwa nao pamoja na wasanii kupitia record label hiyo ya WCB. And hivi sasa ni kama Tanasha Donna against WCB, Tanasha Donna against Diamond Platnumz, Tanasha Donna against fan base ya WCB, Tanasha Donna against all connection ambayo Diamond Platnumz alishawahi kumwekea mwanamuziki huyo wa kike ambaye hivi sasa anajitahidi kusimama sana kupigana tena ili kuweza kufanya poa zaidi kupitia mziki wa Nairobi, Kenya. Kama ambavyo alikuwa akielezea ni kwamba anaamini Kenya watafanya poa zaidi na Kenya wataweza kuichallenge mziki wa Bongo Flava. Mpaka sasa Tanasha Donna alitoa ahadi ya kutoa ngoma kama mbili, moja wapo ikiwa ni ile ngoma ambayo aliamua kushirikiana na Khaligraph Jones, mwanamuziki mwenzie tena kupitia Kenya, na ile ngoma ambayo inafahamika kama Tiamo ambayo alifanya peke yake kupitia ile EP yake ya Donatella, ambayo mpaka sasa ngoma hizi mbili hazijatoka. So huenda kama ameamua kuzikushna zile ngoma mbili kidesign fulani, kwa sababu ameona ni ngoma ambazo zilikuwa zinaonekana hata akitoa bado zitafanya poa, kwa sababu alikuwa na ukaribu ama ni mtu ambaye alikuwa amepata support kipindi ambacho ngoma hizi alikuwa Amezitunga. So ameamua kufanya afresh kabisa ama kuleta kitu ambacho kitakuwa ni kipya zaidi baada ya kuonyesha kitu ambacho hakikufanya alivyokuwa ndani ya Tanzania ama hakikufanya kabisa alivyokuwa karibu na wanamuziki kupitia record label WCB. Juzi kati kulikuwa kuna story ambazo ziliingia kwamba Tanasha zile ngoma mbili ambazo alizitoa Gele pamoja na Lavie ni kwamba ni ngoma ambazo aliandikiwa pamoja na wanamuziki ambao alishirikiana nao, yani it's kama WCB ndio watu ambao wamekuwa na kipaji kikubwa sana, ama WCB ndio watu ambao walifanya zile ngoma ziwe hit song sana. Ngoma ambayo ilizungumziwa zaidi ni ile ngoma Lavie, na kuonekana kwamba huenda Tanasha aliandikiwa zaidi mambo mengi sana na Mbosso, na hata ukija kwenye ngoma Gele inaonekana vionjo vingi sana ambavyo vilifanya ngoma ile kupendwa. Ni ngoma ambayo ilikuwa imehakikishiwa kwamba kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz mtu ambaye alikuwa na asilimia nyingi zaidi ya kuifanya ngoma ile kupendwa zaidi. So Tanasha ni kama ameamua kutuletea vibe jipya sana, vibe la Kikenya Kenya zaidi, vibe ambalo litakuja kushtua kibongo, ama vibe ambalo litakuja kuharibu zile frika zote ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziweka kwa watu na kuonyesha kwamba Tanasha hatofanya vizuri zaidi ya kupitia muziki wake kama ataendelea kuikosa support WCB, ataendelea kukosa support ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimpatia. Hii ni story ambayo nilishare na wewe mwanzoni kabisa. Nilikwambia kwamba Diamond Platnumz alitaka kumuingiza mwanamuziki Tanasha Donna kupitia record label yake hiyo ya WCB, yani ili kumweka Tanasha very close, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hapo kwanza hakutaka kabisa bibi mama yake Tanasha Donna ajiingize kwenye muziki, lakini kitu pekee cha kumlinda kupitia muziki, kuondokana na zile tamaa mbalimbali jinsi ya kupigwa kimuziki, ilibidi amuingize kupitia record label yake hiyo WCB. Na hii ni baada ya kuona kwamba Tanasha pia alikuwa ni mtu fulani ambaye anafaa sana, yani huenda akimuingiza kupitia record label hiyo kungekuwa na vitu ambavyo vingeendelea kuifanya record label hiyo kuwa ni kali zaidi. Lakini baada ya mahusiano yao kuvunjika, ndivyo ambavyo plans alizokuwa nazo na vitu mbalimbali pia vikavunjika, na kitu ambacho kilibakia ni kwamba ilibidi atafute mtu wa kuweza kuswitch ambaye watamtumia kuanza kumshindisha na mwanadada huyo ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Na hivi sasa inaonekana kama mwanamuziki mpya kupitia record label WCB Zuchu ndio mtu ambaye amekuwa akitumika zaidi kupambanishwa na mwanamuziki huyu Tanasha Donna. Hii ni baada ya ile post ambayo Diamond alipost kuonyesha kwamba sasa hivi Zuchu amefikia kwenye nafasi ya juu zaidi, amempiga teke Nandy, amempiga teke Tanasha Donna, na kuonekana kwamba hivi sasa Tanasha Donna ni mtu ambaye huenda anahitaji ku pull up her socks very much, kwa sababu huenda asipokaa sawa Diamond Platnumz kupitia record label WCB imesimamisha kipaji kipya sana manyota muziki ambaye amepata support na kila kitu ambacho Tanasha yeye kwa upande wake amekuwa akiendelea kuvikosa, na kuonekana kwamba hii itakuwa ni follow kubwa sana kupitia muziki wa mwanadada Tanasha Donna. So imekuwa kama majibizano sasa hivi baada ya Tanasha kupost hivyo kupitia Insta story yake, lisali moja tu Diamond Platnumz akaja kurudisha shuti lake. Yale aliamua kupost video ambayo inakuja hivi karibuni ya Zuchu, kama nilivyokuelezea kwamba Zuchu sasa hivi amekuwa na brand hits kali kabisa kwenye kabati, zingine tayari amezitoa kwenye EP yake ambazo zimekuwa na ngoma kali sana. Hii ni ngoma ambayo inafahamika kama Hakuna Kulala, ngoma hii ambayo bado haijatoka. Diamond Platnumz alipost kipande cha ngoma hii, yani inavyoanzia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu nikicomment tu kwenye caption yake ambayo Diamond alipita nayo, aliandika hivi, akamtag @Zuchu, afu akasema kwamba najua unawapenda sana shabiki zako, ila ngoja kwanza usiachie hii video, apeleke taratibu, akamalizia hivyo. So ni kama mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa anaendelea kumuomba zaidi star wa muziki kupitia hapa Tanzania ambaye anafanyika kwa ama anapatikana kupitia record label hiyo ya WCB ambaye anafahamika kama Zuchu kuto kufanya ama kuto kutoa ngoma nyingine. Hii ilikuja baada ya Diamond Platnumz kuona kama Tanasha Donna ametoa alert ya kutaka kutoa ngoma mpya. So ni kama Diamond akamuonyesha kwamba unaweza ka slow down kidogo alafu tukampelekesha Tanasha Donna kwenye ile show ambayo huenda hataamini kabisa. So this time ni kama Zuchu amekuwa na ngoma nyingi sana kabatini, amekuwa ni ngoma ambazo tayari amezitoa nyingi, alafu Tanasha Donna ni kama amekuwa akiendelea kupambania maisha yake kimuziki, kwa sababu mpaka sasa mwanamuziki huyu Tanasha Donna amekuwa na ngoma chache tu na kuonekana kwamba hizi ngoma ambazo zinakuja kutoka hivi sasa hazitofanya vizuri zaidi, kwa sababu amekuwa akimiss ile support ambayo mwanzoni alikuwa akiipata na ile nguvu ambayo mwanzoni alikuwa akiipata kupitia record label WCB na kupitia mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So hii imekuwa sio vita tu, imekuwa ni vita kimapenzi, lakini vile imekuwa ni ile vita ya kugive big hit song. Ni kweli Tanasha Donna hawezi akapambana na mwanamuziki Diamond Platnumz. So kama nafahamu ni kwamba Tanasha Donna ni currently mwanamuziki ambaye anakuja hivi sasa, ni kama upcoming star, lakini Diamond tayari ni legendary wa kimuziki ambaye amefanya vitu vikali sana, amekamata majukwaa mingi, ametengeneza ngoma kali nyingi sana. So huenda kuja kumpambanisha na Tanasha itakuwa ni hatari zaidi, lakini jambo pekee la kuweza kumpambanisha ni kwa kutumia wanamuziki wapya ambao wao pia wanakuja Hivi karibuni, na hususan zaidi mwanamuziki ambaye amekuwa ni kama replacement ya mwanamuziki Tanasha Donna. Yaani Tanasha alivyokuwa kupitia kwa lebo ya WCB, yani ukaribu ambao alikuwa nao, alipata nguvu kubwa sana, ama alikuwa ni mtu ambaye anathaminiwa sana na wanamuziki kupitia record label hiyo ya WCB. And this time ni kama yule mtu ambaye alikuwa anapata hizi praise zote na ni mtu ambaye alikuwa anaheshimiwa sana, sasa hivi imekuwa ikihamia kwa huyo Future Zuchu. Vile vile jambo ambalo limekuwa likiendelea kutuonyesha kwamba huenda Diamond akawa anaendelea kujilaumu sana kitendo ambacho alikitumia cha kumsupport Tanasha na kumwacha Zuchu backstage. Kwa sababu cha kwanza ni kwamba Tanasha Donna alivyoanza kwenye mziki, support alipata kubwa sana kupitia kwa label WCB kwa kipindi hicho ambacho Diamond alikiri kumintroduce mwanamuziki wake mpya kupitia kwa label hiyo WCB, lakini kidesign fulani ni kama alibidi kuweka backstage kwa sababu aliamini Tanasha Donna ataingia kati na kuacha kabisa kumpromote mwanamuziki huyu Zuchu, lakini mambo yakaendelea ndivyo sivyo, na mwisho siku Tanasha kaondoka kupitia WCB na kumuingiza Zuchu ambaye sasa hivi amekuwa akipambana sana mchana kutwa kumuingiza kwenye sanaa kimuziki na kuweza kuchuana na mwanadada huyu Tanasha Donna. So Tanasha amepokea challenge na yeye kuintroduce goma lake jipya ama kutoa alert ya kuja na goma jipya ambayo ameamua kushirikiana na malegend wa kimuziki kupitia Nairobi, vile watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na kutrend kupitia muziki kupitia Afrika Mashariki ambao wanafahamika kama Sauti Sol. So upeo ni wako, nafasi ni yako, unaweza ukadondosha comment yako hapa pia kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Unaamini zaidi kwamba Tanasha hili ni challenge ambalo huenda ilibidi akae pembeni kwa sababu kupambanishwa na Zuchu ni kitu cha hatari sana, kwamba inaonekana kwamba huenda Tanasha hatofanya poa zaidi kimziki. Kidesign fulani kama back off, alafu amwachie binti ambaye anasimamiwa na kuingizwa kwenye mziki wa Bongo Flava kupitia kwa label ya WCB kuendelea kufanya poa zaidi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media na kuweza kugonga kengele ili uendelee kupata alert ya serikali zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi na kufanya poa kupitia mitandao ya kijamii hapa hapa kupitia YouTube channel.